Wale wako na certificate, wale wako na degree, wale wako na ujuzi. Lakini safari hii tulisema tuko na program nyingi na nitawaeleza ya wale wako na degree, wale wako na diploma, wale wako na certificate, wale wako na ujuzi, tuko na program yao. Lakini hii tulisema pia kuna vijana wengine wengi Kenya ambao hawana ile qualification yote tunatafuta, lakini wao pia ni vijana wa Kenya. And they too deserve support from the government of Kenya. Tunaelewana jameni? So we are deliberate on this plan. This plan is about young people in Kenya, ages 29 and below. Here, you don't have to have a certificate. You don't have to have gone to school. Or hata kama umeenda shule, umefika form 4, you qualify to be here. Ni mnanielewa? That is the essence of bottom up. Because we are looking for people right at the bottom of the pyramid. People who all other interventions exclude them. Because anaambiwa wewe huna certificate ya form 4, wewe huna ujuzi yoyote, wewe huna masomo. Lakini kama ni kijana wa Kenya na kwa bahati mbaya hana masomo, that does not disqualify them from being citizens, from being Kenyans, and from being deserving of support of the government of Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? So this is the design of this program, to make sure that every Kenyan, irrespective of their station in life, can qualify for support of the government of Kenya. Na hii program tulianza kule Kakamega. Tumekuwa jana Eldoret. Leo tuko hapa Nakuru. Jumatatu nitakuwa Nyeri. Nitaenda Laikipia. Nitaenda Meru. Nitaenda Machakos. Nitaenda every part of Kenya. Wiki tatu inayokuja tutakuwa tumepatiana 2.5 billion shillings to deserving young people in Kenya, 100,000 of them. And in another 2-3 months, tutawapatia another 2.5 billion vijana wetu wa Kenya. Na tunafanya hivyo because this is one of the interventions we are doing as a government of Kenya to make sure that mambo ya vijana sio kuongea. Mambo ya vijana, we have a deliberate plan. We have an intentional plan ya kuungana kama serikali na kutafuta mbinu na njia ya kuhakikisha kwamba vijana wa Kenya wako na nafasi ya kujisimamia, ya kupata ajira, ya kufanya biashara, ndio tuwajumuishe ile nguvu wako nayo, ile elimu wamepata, ile ujuzi wako nayo, wachangie katika kuendesha taifa letu la Kenya. Mimi nimefurahi sana kwamba nyinyi mumefaulu, mumehitimu, leo muko hapa, na kila mmoja wenu hapa leo utaondoka na shilingi 25,000 kwa simu yako today hapa, in a few minutes, in a few moments. Yes. Nyinyi mnanielewa? Nyinyi mnanielewa? Na tunafanya hivyo. Tunafanya hivyo kwa sababu tunataka nyinyi kama vijana wa Kenya mupate nafasi ya kufanya biashara. Kuna mtu atakuambia, oh, Shilingi 50,000 ni pesa kidogo. Mimi nataka umuulize kama 50 ni kidogo, si unipatie mingi kuliko 50? Ama tunaelewana namna gani? Si ndio? So mimi nataka niwaeleze nyinyi kama vijana mliofika hapa leo ya kwamba mimi nawapongeza kwa sababu vijana 100,000 waliapply, vijana 10,000 wamepata nafasi. Kati ya hawa 10,000 ni nyinyi mlio hapa, si ndio? Na kuna watu waliapply lakini hawakufuatilia. Nyinyi mlijituma. Yes, mfanya application, ikasemekana kuja kwa interview, ukaenda interview, ikasemekana kuja kwa training, ukaenda training, ikasemekana kuja Nakuru, umefika Nakuru. Hiyo ndio njia ya kujituma. Sikizeni my friends, nafasi haiwezi kuja kukutafuta nyumbani, lazima ujitume. Maisha ni kujituma, ama namna gani my friends? Si namna hiyo? So mimi nawapongeza nyinyi, ndio mtabadilisha Kenya kwa sababu mnatambua ya kwamba nafasi inatafutwa. Lazima ujitume, lazima utoke nyumbani, lazima utafute nafasi. Na nilisema katika hii mpango, mimi sitaki broker, sitaki middleman, sitaki ati mjumbe ndio anapendekeza ni huyu ama si huyu, ama MCA, ama chief, ama rafiki ya fulani, ama jirani ya fulani, ama relative wa fulani. Mimi nataka niseme hapa, kuna mtu hapa amelipa pesa ndio akue kwa hii mpango? Kuna mtu amebribe? I want to know kama kuna mtu amekuitisha pesa, ati chief amekuitisha pesa ama mbunge ama MCA ama mtu fulani, ati ndio ukue katika hii mpango ya Nyota. Kuna mtu ameitishwa pesa? Kila mtu amejituma, kila mtu amejituma. That is the transparency that we want in Kenya, ya kwamba ile nafasi mtu anapata is because yeye mwenyewe ametafuta hiyo nafasi. Na ndio tulisema hii mpango haiwezi kufanywa ati inaitwa mkutano ya chief kwa location ama ya ward na MCA ama ya constituency na mbunge ama ya county na governor. Hapana, tulisema hii ni mtu binafsi. Wewe simu yako, mtandao, ujipange, na ndio umefika hapa leo. Hapa hakuna connection. Kuna mtu hapa ameniambia, si ndio? Kwa sababu Kenya imesumbuliwa na connection. Lazima ujue mtu ndio ajue mtu ndio apeleke mwingine, ndio relative, ndio jirani, ndio rafiki, ndio yule. No. No. Tunasema every Kenyan must have an opportunity. Au kujituma ndio wamefika mahali wamefika. Mimi nasema mjipigie makofi jameni, you people are the, nyinyi ndio wananchi wa Kenya ambao watabadilisha nchi yetu, kwa sababu nyinyi mumejiamini, si ndio? Kuchukua simu na kuandika na kuweka kwa mtandao na kungojea, wewe unapata instruction, nafanya hivi, unafanya. Kuja pale, unakuja. Kuja fanya training, unakuja. Hiyo ni kujituma ya hali ya juu, and I must say congratulations. Nyinyi mtaenda mbali pamoja na wenzenu. Lakini nikisema hivyo, I know kuna vijana wengi, wengi Wamebaki hawajapata nafasi hii. I have some news for them, ya kwamba hawa waliopata nafasi hii, tukimalizana na hawa na wakifanya vizuri, tutaongea na partners wetu ndio tufanye awamu ya pili ya hii mpango ili tuwafikie wale wengine ambao hawajafika hapa siku ya leo. That's number one. Number two, katika hii program hii pia tuko na another three interventions ambaye mimi nataka niwaeleze wale mlio hapa. Mimi najua wananchi wa Nakuru wamekuja wengi, wale wameketi pale, wadosi wa kutoka Nakuru, karibuni. Na nyinyi mliosimama hapo, tafadhali, iko viti. Wewe askari saidia hawa watu wa Nakuru. Iko viti mingi hapa na iko kivuli, msisimame kwa jua. Iko viti hapa, kujeni mketi chini. Saidia hawa wananchi wakuje waketi chini, iko seats hapa. Na nikimalizana na kupanga hawa tutaongea. Nyinyi kujeni mketi chini hapo, si ndio? Ni vizuri msikie hii maneno ili hata kama hamukubahatika kuketi hapa leo, mimi nataka hiyo mpango inafuata, nyinyi pia muingie katika hiyo mpango. Tuko na mpango ingine tatu. Namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Viongozi msaidie hawa wakuje waketi chini. Kuna seats, there are empty seats hata kule juu, wakuje waketi chini. Hakuna haja ya mwananchi kukaa kwa jua, na tuko na nafasi ya wao kuketi chini. Tuko na mpango ingine tatu, nataka mnisikize kwa makini. Tuko na mpango ambayo tunaita recognition of prior learning. Tuko na vijana wengi, mtu amejisukuma, mtu amejituma, ameenda kwa mjengo, ameunganisha waya hapo, akifanya chini ya electrician mpaka amekuwa electrician hata kama hana certificate. Mwingine amejisukuma na plumber mpaka amejua skill ya plumbing. Mwingine amejisukuma na kama mechanic, ameenda akafanya kazi na mechanic hapo, amejifunza polepole, hata ingawaje hajaenda college yoyote, lakini saa hizi yeye ni mechanic. Nyie mnanielewa? Tumesema tunatafuta vijana kama hawa 20,000 ambao tunataka tuwasaidie, tuwalipie gharama ya kupata certificate, ndio hata na wao waweze kwenda kujipanga na kazi wakiwa na certificate. Tutawafanyia training at the cost of the government, tutawafanyia mtihani at the cost of the government, alafu tutawapatia certificate at the cost of the government, ndio wao pia hawa vijana 20,000. Na nimemwambia Waziri Oparanya, hata wakizidi vijana 20,000, wale vijana wote ambao ni plumber lakini hana certificate, amejifunza masonry hana certificate, amejifunza electrician hana certificate, hawa vijana tunataka tuwapange na certificate, ndio wakienda kwa mjengo ya affordable housing ama waende katika with training ya wiki mbili tatu, tukufanyie mtihani alafu tukupatie certificate, na hiyo yote tutagharamia kama serikali ya Kenya. Number 3, tuko na program pia katika hii mpango hii, na waziri hapa na PSS wake watawatangazia vile tuliselect nyinyi kupitia kwa mtandao, tutaselect hata hao kupitia kwa mtandao. Tuko na program ya tatu. Tumesema pia kuna vijana wengi, mtu alifika standard 4 akawacha shule, mwingine akafika standard 7 akawacha shule, mwingine amefika form 2 hakufaulu kwa sababu moja ama ingine, mwingine amemaliza form 4 hajaenda training, hajapata nafasi ya kwenda training mahali popote, pengine mzazi wake hana uwezo, pengine kwao hakuna uwezo. Tumesema tunatafuta vijana kama hawa, wale ambao hawana skill yeyote. And that is why I said part of this program, we are looking for people who have no qualification. The qualification here is if you have no qualification, because we want to support you to have qualification. Nyie mnanielewa? So tunatafuta vijana 90,000, 90,000 young people, wale ambao hawakufaulu kwa maisha, walifika standard 2, standard 4, standard 7, standard 8, form 1, form 2, wakawacha shule, hawajapata nafasi ya kwenda mahali popote college. Sisi tunataka hawa vijana, serikali kwa hii mpango, hawa vijana tutawasaidia kuwapeleka kwa training kwa gharama ya serikali. Hawa vijana tutasponsor training yako for 6 months, na wakati unafanya hiyo training pia tutakupatia stipend, pesa ambayo unaweza kutumia kwenda nyumbani, kulipa gharama ya kwenda nyumbani na kurudi. Kila mwezi tutakupatia shilingi 6,000 ya kuhakikisha kwamba unaweza kwenda nyumbani ukarudi, ndio uendelee na training. Baada ya kumaliza hiyo training ya miezi 6, tutakupatia certificate na tutahakikisha kwamba hiyo skill yeyote, kama ni skill ya hairdressing, kama skill ya tailoring, kama ni skill yeyote ambaye unatafuta, we will make sure that you get those skills. Ndio vijana wa Kenya wale ambao wako chini, hawana elimu, hawana certificate, we want to work with them so that they too can have a place in the Republic of Kenya. Nyinyi mnanielewa? Mpango ya mwisho ambayo tuko nayo kwa hii program ni mpango ya access to government procurement opportunities. Nyinyi mnajua tuko na vijana wengi, tuko na kina mama, single mothers, wengine wengi, lakini kuna biashara ambayo tunaweza kupata ama serikali ya kitaifa na serikali ya county wamesema wako na nafasi ya biashara ambayo ni ya vijana, ni ya wamama na people living with disability. Na tumesema ya kwamba hizo nafasi imekosa kuchukuliwa kwa sababu vijana, kina mama, people living with disability hawana training. So tunatafuta watu 600,000, 600,000 young people so that we can train them on the program of access to government procurement opportunities. Ndio tuwasupport muweze kufanya biashara na serikali ya county na mfanye biashara na serikali ya kitaifa. Nyinyi mnanielewa? Kwa hivyo hata nyinyi watu wa Nakuru mliofika hapa munisikize vizuri, kwa sababu naongea na hawa vijana na naongea na wale wengi wamekuja hapa pia. Na nyinyi tunataka tuwasaidie muweze kufanya biashara na serikali. Tuko na program ambayo iko tayari. We are selecting people who we are going to train, ndio tuweze kuwasaidia na kufanya biashara na serikali. Mimi najua kuna ni kitu inaendelea hapo, lakini relax. Ngojeni. I know what is going on, so relax. Si niliwaambia leo ni ile siku, si niliwaambia ni leo, so tulizeni boli kidogo, si namna hiyo? So sikizeni my friends, mimi nikisimama hapa, mbali na hii program ya Nyota, mimi nataka niwaeleze Wakenya nafasi tulio nayo kubwa kama taifa Ni nafasi ya Wakenya wenyewe. Our human capital is the largest resource, is the best resource we have as a nation. Watu wa Kenya ndio rasilimali kubwa ambayo tuko nayo kama taifa, na rasilimali hiyo